Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-ashkhasu lfashilina fi hayatihim yamiluna ila albahthi an akhtai najihina liintiqadihim wataqlili min sha'nihim likay yash'uru annahum afdalu minhum. Allahu akbar. Katika haya maisha, ndugu zangu, nisikilizeni vizuri. Kuna baadhi ya watu ambao wamefeli katika maisha yao, kazi yao ni kutafuta makosa ya wale waliofaulu ili wawakosoe na wawapunguzie heshima zao, ili wajihisi kama wao vile wamefaulu katika maisha yao, kumbe wamefeli. Siku zote mtu aliyefeli maisha anatafuta makosa ya wengine ili ahisi kuwa wao pia wamefeli maisha na yeye ni bora kuliko wao. Hao ndio watu waliofeli. Tuweni makini sana na watu ambao wamefeli kimaisha. Waliofeli maisha kazi yao ni kutafuta makosa ya wengine ili wahisi wao nao wapo kama wao. Ili wahisi nao wao hawajafeli, wamefaulu kama waliofaulu. Kwa hivyo, enyi ambao mmefaulu katika maisha, msiwaangalie wale ambao wamefeli mkawaweka katika steji wakajihisi nao wamefaulu. Wapeni njia za wao kufanya nao wafaulu, ili wasitafute makosa yenu. Kwa hivyo maisha tunayoishi, ndugu zangu, hao ndio watu waliofeli. Tabia yao sana sana ndio iko hivi, wanatafuta makosa ya wengine ili wawakosoe, ili wawatoe katika njia. Kwa hivyo angalieni alama za mtu ambaye amefeli ndio hizi. Muangalieni vizuri huyu mtu. Ukimpata mtu kazi yake ni kutafuta makosa ya wengine, kutafuta makosa ya wengine ili ashushe heshima zao, tambua huyo mtu kafeli. Huyo mtu kafeli, tambua hivyo. Anatafuta makosa ya waliofaulu ili na yeye ahisi kwamba yupo katika wao ambao wamefaulu, kumbe kafeli. Kwa hivyo ukitaka kutambua mtu ambaye amefeli katika maisha, muangalie katika hii kazi. Hii kazi anatafuta makosa ili apate kukushusha heshima yako, ili apate kuhisi kwamba naye yeye yupo katika wale ambao wamefaulu. Walhamdulillahi rabbil alamin.